Leo nataka niongee swala hili la hawa ndugu zetu ambao wanaenda nje, wanaenda wanafanyishwa kazi huko nje, kama Dubai, kama Oman, kama Uingereza, kama sijui Manekwai, hatujui. Lakini wanapoenda kule wanaenda kufanya kazi, wanaenda kwa moyo mmoja, wanaenda kujitafutia maisha yao, eh? Mungu anawajalia wanapata 200 200 zao, wanamtafuta mmoja wapo tu kwenye familia ambayo wanamwamini, pengine dada au kaka au mama mzazi, wengine mpaka baba. Mama, 200 yangu hiyo naomba mniwekee. Vile jamani, anafanya vibaya? Wala sio vibaya. Basi mtoto watu anajituma, anajitutumua anavyojiweza, anajitumikisha huko. Mama niwekee, niwekee, imefika shilingi ngapi? Oh, milioni 3. Anaomba mkaninunulie kiwanja. Mwenyewe kule anajua anaenda kununuliwa kiwanja, kumbe huko wengine nao wanaenda kununua wanja wapake kwenye macho. Yaani anajua ananunuliwa kiwanja, huku watu wananunua wanja wapake kwenye macho na lipustiki. Mtoto watu anaendelea kujimeki kule. Haya, tayari, tayari mwanangu, kiwanja tumepata Kitunda, lakini tumepata Kitunda hapa Kivule, bei ilikuwa kubwa sana, tumeenda Kitunda. Ah, asante, asante dadangu, nashukuru. Anajimeki tena, kapata alichokipata. Mama, naomba mfyatue tofali. Mama, hiyo ila matofali, aende kununua tofali, anajua mwenyewe aenda kufanyia kitu gani. Dada kama dada, eh? Mtoto wa watu kule anakaa kwa amani, anatumikishwa, anafanya kila kitu ili mradi tu mambo yake huku yaende. Anajua kabisa mimi nikitoka na huku nikirudi nyumbani ninapo pa kufikia, ina maana sijafanya kazi bure. Naye anakuja anajipumzisha na yeye. Jamani, haya tayari nyumba na tayari, hebu nipaone. Haya, video call anaonyesha nyumba ya jirani, yaani nyumba ambayo imeanzwa ndo anaonyesha, umepaona eh? Hapa ndo kwako hapa, hii ndo nyumba yako hii, ndo tupofikia hapa. Haya mama, asante. Haya, akimaliza pale mbe wanamng'oa kisogo, mtoto watu anaendelea kuhenyika kwenye nchi tena za watu, hana baba, hana mama, hana mjomba wala shangazi binamu, eh? Jamani, anapokosea wapi mtoto? Mtoto kule hanaenyeka, nyinyi hamjui anafanya kazi gani kule, eh? Pengine anachumishwa tembele kule, pengine ni mbuzi kagoma kwenda, eh? Pengine anapiga deki huku kainama, lakini mtoto hamwezi kumfikiria mtoto wa watu, eh? Mtoto anafanyishwa kazi kule mpaka yeye mwenyewe yani anasema hapana, anatamani kabisa kuja Tanzania, lakini kutokana na shida za huku na utafutaji wake, ngoja tu nijimeki mwenyewe. Nyie kweli mnakula, eh? Mtoto wa watu ndo anajiandaa, anataka kurudi, mkataba umeisha, ngoja nirudi kwangu Tanzania na furaha zangu na zawadi na anawabebea, pamoja na kufanya hayo yote na zawadi anabeba, eh? Mimi dadangu kanisimamia jengo hili, kalifanyia hivi, ngoja nimpelekee zawadi. Anabeba zawadi, anakuja hapa mpaka airport, mnaenda kumpokea. Mtoto wa watu anakuja hapa analala siku zake mbili, twende mkanionyeshe mjengo. Jamani, kweli jamani nyinyi, eh? Muonyesheni basi japo kiwanja. Hakuna kiwanja cha netball wala football. Jamani, basi hata nyumba iko wapi? Hakuna nyumba wala mvulu wala tanuru la mkaa. Mnamweka kwenye wakati gani? Mtoto wa watu anakaa anachanganyikiwa, hana raha ya maisha. Baada ya miezi miwili mitatu, mtoto wa watu anaingia mpaka anakunywa smart kwa kuchanganyikiwa, eh? Mtoto wa watu anaenda ovyo, anakondeana mtoto wa watu, matokeo yake anabaki macho kama achungulia kaburi kwa ajili ya hela zake mwenyewe na nyinyi mnavyomfanyia. Kweli dunia ndio unavyotaka hivi? Hiyo ndio dunia hiyo jamani, eh? Ndio udugu unavyokwenda hivi? Mtoto watu yani anaenda anakondeana mabega kama anasema sitaki muda wote kwa ajili ya hela zake mwenyewe, kazi yake mwenyewe, mnamfanyisha hivi. Hiyo roho mbaya, ndugu zangu, hiyo ni roho mbaya, tena dhambi kubwa kwa Mungu. Kama mtoto wetu kajitoa kama hivyo, hebu tufanyeni vile anavyotaka mwenyewe, eh? Hata kama tunakula sio tunaweza sasa tena huli unahomola, unazoa, unazoa kabisa jamani, eh? Hebu muoneni huruma mtoto wa watu, hebu tuwe na huruma japo chembe. Sawa basi isionekane hata nyumba nzima, muonyesheni basi hata kama bado bati tu kidogo, anapata moyo. Lakini kazi aliyoifanya kule sasa, akikaa akiwaza, akiwazua, akifikiria kazi alivyokuwa anafundishwa kule, anafanyishwa kazi gani, kazi gani, pengine kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya ngumu, kila akikumbuka tu analia, kila akikaa analia mtoto watu, kila Kikumbuka ile mbuzi kagoma kwenda, huwezi kujua, pengine kapambana na mchi, kapambana na furugobe, kapambana na jiti lenye kulunge. Nyinyi kweli mnaenda kumfanya mtoto wa watu kama hivi kweli jamani? Hebu tuwe na huruma, tuwe na huruma, tuwafanyie haki. Na sasa hivi nataka nikwambie kitu, wewe ambaye uko nje na unataka kwenda nje na unafanya kazi nje, usimwamini ndugu wa aina yoyote, hata mamako mzazi usimwamini. Weka hela zako benki, la sivyo ficha huko huko unaposumbuliwa, ficha huko huko. Ukija huko unafikia airport, change hela zako, njoo kafanye mambo yako ya maana. Binadamu hawana wema, hawana shukrani na wana roho mbaya. Sisi binadamu wote tuna fangasi za roho mbaya.